Mama, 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 mama nakufa, mama nakufa, mama, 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 mama nakufa, mama nakufa, mama, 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 mama nakufa, mama nakufa, mama, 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 mama.
Da ndugu majirani, yani ni kunichukia mimi nzuri yangu laina najua atanilipia mimi nzuri yangu laina najua atanilipia mimi.
Yaani dunia finyu sana, huku wengine wakihuzunika, wengine kwao wanafurahia. Jamani.
Ram, unazungumzia kuhusu nini haswa? Kwa sababu lazima kuna jambo, si kwa maneno haya.
Ala, we vipi? Kwani unajua kama leo kuna msiba?
Msiba? Msiba wa nani?
La haula, kweli dunia kubwa. Hivi hujui kama Alan kafariki?
Alan kafariki? Da, imekuwaje?
Sio kwa imekuwaje tu, Alan kafariki, bali amepatikana kauawa kinyama, na inasemekana kauawa na Hummer Boy.
Wewe una ushahidi gani na ulichokisema? Ha?
Eh, Tamara, mimi sio kama kipara eti nikupe full updating. Mdomo koma nisije nikauponza.
Ha, jamani, Hummer Boy amerudi tena. He Mungu, tunusuru na mashaka haya.
Unajua mambo yanaendelea hapa kijijini wewe. Hata mimi nimechoka nayo. Kaishi tufanyeje?
Hata mimi nasikia lakini sielewi. Sijui itakuwaje. Makubwa.
Rafiki yangu, wajua hii hali inaogopesha sana hapa kijijini. Yafaa tuwe makini sana, kwa sababu watu wanauawa ovyo.
Ni ukweli Ajra, kila kitu kinachoendelea lazima kina tafasiri yake.
Rafiki yangu, sio kila fumbo linafumbulika. Kuna mafumbo mengine hayafumbiliki, labda tu uyapeleke kwa mfumbaji atoe ufumbuzi.
Hilo nalo neno, itakuwaje kama mfumbuzi wa hilo fumbo alitoweka na hayupo tena duniani?
Usinichekeshe mie. Sindi, tambua kuwa hakuna sumu iliyoundwa bila kutengenezewa antidoti yake. Mimi na imani ipo siku.
Haya we, twende zetu nyumbani tusije kula ubuyu tukasahau majukumu yetu.
Wewe mjusi kafiri, naongea na wewe unamtazama nyuma naye. Ndio naongea na wewe mjusi kafiri, ulikuwa wapi?
Mjusi kafiri, unaulizwa ulikuwa wapi?
He, unajitoa ufahamu eh? Sikiliza Kiba wewe, usijione umekuwa sawa, tambua ya kuwa hujai hata kiganjani mwangu. Kiba, usikii kama kijiji kimechafuka? Hummer Boy amerudi tena, anaendeleza pale alipoishia. Watu wanauawa kinyama.
Watu wanauawa? Nani kauawa?
Watu wanauawa. Nani kauawa? Wewe neng'eneka tu, subiri kutane nayo ndio utajua ujui.
Sister, tatizo lako wewe unaongea sana. Mimi nimekuuliza nani kauawa?
Ona kaka mjusi, Alan ndo kauawa.
Alan kauawa? Sasa mimi nahusika vipi na mtu aliyostahili kufa? Alafu usichokijua kama Alan kaziba pake, baki mimi na yeye. Alafu nikikula vitu vyangu usiniulize maswala ya kipuuzi kama hayo. Alafu cha kuzingatia, mtu akikuja akiniulizia hapa, mwambie sipo.
He, huyu mtoto ni wa vipi lakini? Mbona kama simuelewi? Hao alikuwa anajua masuala haya ya kifo. Ila wacha, Mungu nilindie mdogo wangu hata kama ni wa ovyo, nampenda sana.
Rafiki yangu Ajra, nahisi haja.
Wewe nawe ushaanza uko kukaba tu hadi nyumbani, umeshindwa da. Haya.
Wenyewe hapa. Odi. Odi. Kuna watu kweli hapa? Wenyewe. Tamara. Tamara. Ah, vipi homeboy? Uko fiti?
Wacha kubweka kicha yangu, sema shida yako.
Ah, toto janja. Mbona wanipaka mafuta sasa? Au ushakuwa pididi?
Oya, nitakuzengua, hebu sema atakaje?
Ala, okay fine. Isiwe kesi. Nimekuja kumuulizia dadako Tamara. Sijui nitamkuta.
Una appointment naye au umejileta tu kama kichaa?
Ah, bwana mwamu.
Hebu rudia tena hapo, umenitaje?
Unajua ushakuwa mtu mzima na dadako pia amekuwa yule. Hivyo basi tunaweza tengeneza couple na yeye, au sio?
Hebu subiri kidogo, naja.
Mbona amekawia huyu? Ah, kachelewa.
Au ulianza lini hiyo tabia? Au wewe ni mwizi?
Tamara, hapana, mimi sio mwizi, ila namsubiria mdogo wako Kiba. Ameingia ndani muda mrefu sana, na kusema nimsubiria hapa nje, ila atokei. Sijui kitakuwa kimeenda kulala wala vipi.
Una uhakika Kiba yupo ndani au wewe ndio umefungua huo mlango?
Akia nani vile? Ndio na uhakika Kiba yupo ndani.
He, wacha niingie ndani kumwangalia, na nikimkosa itanibidi unipee maelezo ya kutosha, la sivyo na kuitia mwizi.
Kunya pesa zako nilikuto wewe. Mbona anchapendi kushuti? Tumia pesa zako sikuzoea. Mbona ancha wewe? Wewe vipi? Au ushakuwa Kipchoge? Spidi kama vyeta kulikoni?
Watu wame.
Wewe acha ukatisha katisha maneno kama sijui ilikuwa na scratch. Watu wamekufa au wamekunya au wameenda kwa vijiji.
Watu wameuawa, tena wameuawa kifo cha unyama kiasi ya kuwa unashindwa kuwatazama.
Awe, kumbe kifo. Mbona unatishatisha mbona?
Sikutishi, ni ukweli mtupu. Watu wanaisha anko.
Subiri. Wewe nenda kaambie watu wengine, mimi naelekea kwenye tukio. Sawa?
Sawa, ila kuwa makini sana, dalili zinaonyesha Ama Boy ndio kahusika.
Wewe sikiliza, mimi siogope ama boy wala ama gari yoyote atakayepita katika anga zangu mimi namrarua. Sawa? Wewe nenda kaambie watu wengine, sawa? Mimi naangalia kwenye, nenda kaangalia kwenye tokeo. Kwani huyu ama boy ndio nani haswa? Mbona najiona kontawa katika hiki kitaa? Subiri, mimi nitafanya kitu, nitamkunja kunja kama noti ya shilingi 50, alafu nimtafune nimteme. Kalewa, let's go. Wewe kujifanya King Kong naweza uponza. Wewe Dota, nisubiri.
Kwa hiyo anifanya mimi mtoto, si ndio hakimu? Ha, Kiba nyee. Watokapi? Mbona huyu mpuzi hakimu anadaisha ulikuwa ndani, imekuwaje?
Dada, mimi ndo kwanza nitoka kwa kina Dula, nilikuwa nimetoka kucheza.
Oh, basi huyu hakimu atakuwa mwizi tu, si kwa lile nilomuona nayo. Alafu mbona akimbii? Ila sawa, nitampata tu. Hivi hizi damu ni za nini? Zinakaa si za muda mrefu, au amekaa sehemu chafu? Hapana, hapa ni kama kuna kitu sio bora.
Ancho sambaratisha moyo wangu kwa kila kitu my baby, si unaujua moyo wangu ngumu kupenda watu wengi, na akinigusa I like, akini Thomas I like, akinipa I like, eti ugali na papa I like, sio mwingine akinigusa.
Ah, mke wangu, leo umewaza nini kuniimbia hiyo nyimbo mke wangu? Mbona kama ambayo umenipangia surprise yani. Sijakuzoea. Mke wangu.
Na
Kwa umenipangia surprise nini? Niko zangu kitandani nasikia sambaratisha moyo wangu kwa kila kitu my baby.
nimekupangia.
So unaujua moyo wangu ngumu kupenda watu wengi. Alafu hapo mwanzo kataja jina langu la Ancho. We mtoto utaniua. Sasa mke wangu, sikumekucha basi. Wacha mimi nielekee zangu msituni nikamalize ile kazi yangu ya jana.
Lakini mme wangu, siwasikia vifo vimezidi, mbona basi usipumzike leo ukasikiliza kwanza?
Mke wangu, tambua ya kuwa hamna hamna ndio mliwamo. Wacha nikapambane, siogopi kufa. Juu hata iweje, kufa nitakufa tu. We maliza kuosha vyombo, pika chai, unywe vizuri ushibe mke wangu. Mmeo yaje, hata usiwe na wasiwasi.
Najua mme wangu, kifo kila mtu atauonja mauti, ila kuna kujitahadhari kabla ya hatari. Kumbuka hilo mme wangu.
Mke wangu, mwanaume atatafuta kwa jasho, ili mradi tu mkono uende kinywani.
Tabia hivi, mbona nihurumii mimi? Niko na mtoto tumboni mwangu, na uwazi wewe ukifa, mimi utaniachia mtoto, nitaambia na nani mimi?
Nalitambua hilo mke wangu, lakini pia kumbuka, ni lazima uvae, ule na pia ulale mahali pazuri. Haya yote ni majukumu yangu mke wangu.
Haya sawa.
Mke wangu, usiwe na wasiwasi, mimi nakupenda sana, na huko niendako na imani nitarudi. Usiwe na wasiwasi mke wangu. Mke wangu, we maliza kuosha vyombo, pika chai unywe, mmeo yaje. Usiwe na wasiwasi, niamini mimi, nitarudi mke wangu.
Haya sawa.
Sawa, niamini, nitarudi.
Sawa. Haya sawa, safari njema.
Sawa. Ah, sawa mke wangu.
Mume wangu hivi atarudi salama?
Ah, Tamara, mambo?
Poa. Aya, ile jana kunidanganya ndo nini? Au ulidhani tutapatana?
Hamna Tamara, nisikufiche tu, ile jana nilikuwa nimekuja kukufuata wewe na ni yale yale tu, nimeshindwa kuzuia hisia zangu. Nakupenda sana Tamara.
Umemaliza?
Nina mengi sana, ila mimi sidhani kama hii ni sehemu sahihi ya kuyazungumza. Mbona usije kwangu jioni tukapanga fomu A to Z?
Sikia we mkaka, mimi hapa kwanza naumia na mzigo ulo kichwani mwangu. Pili, siwezi kuwa na mwanaume mbili kimo kama wewe. Tatu, wanaume tepe wangu hawajazaliwa, na kama wamezaliwa basi ni kidogo sana, mfano wake Hummer Boy.
Hummer Boy aningengeaje hapa huyo Hummer Boy?
Kwa sababu ya ujasiri wake wa kuwaua watu wasio na hatia na walio na hatia. Umenipata? Kiufupi, sipendi wanaume waoga, napenda mashujaa.
Kwa hiyo Wanawake mko hivi eh? Mnapenda wale wabaya wawakandamie. Wanawake mnapenda sifa. Wacha nitafanya kitu tu. Ile katoto haka da.
Tafadhali, tafadhali nakuomba unisamehe. Tafadhali nakuomba usiniue, tafadhali. Tafadhali, tafadhali sana, tafadhali usiniue, mke wangu anitegemea. Tafadhali, tafadhali. Mke wangu, mke wangu, mke wangu.
Mama, mume wangu.
Aisha, mke wangu, mbona unapayuka? Kuna tatizo?
Hapana mume wangu, ni ndoto. Nimeota ndoto mbaya sana.
Da, yaani dakika kadhaa tu hizo shalala. Vyombo pia hujamaliza kuosha. Ah, pole sana kipenzi. Ni fikra tu hizo zinaathiri akili yako.
Heri we hivyo, maana we sitaki kuamini natokea hata siku moja. Vipi na wewe? Mbona umerudi mapema?
Ah, mke wangu, yale maneno yako ya jana yamenigusa sana. Nikaona heri kutahadhari kabla ya hatari.
Ndio maana nakupenda mume wangu, unanisikiliza sana.
Sawa mke wangu, we maliza kuosha vyombo, mimi niko zangu ndani najipumzisha. Haiwezekani kila siku limbo jina lako tu ni Hummer Boy tu, Hummer Boy, Hummer Boy kitu gani? Unakosesha watu amani katika hiki kijiji. Mjinga mpuzi mmoja wewe. Unafanyisha wanawake wetu hawana amani kabisa. Hata kwenda kutafuta kuni pia hata hawana amani kabisa sababu ya wewe. Kufa mpuzi wewe.
Mjinga mmoja yule, kumbe ni mdhaifu. Mjinga mmoja sana.
Ah, mwanangu ninakasirika sana. Mdhaifu kinoma sana, wacha afe.